Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, ni wakati mwingine mzuri zaidi kwa sababu nimekuwa nikikuletea exclusive story na watu mbalimbali za burudani, zisizo za kiburudani, za kuelimisha jamii nyingi sana unazipata hapa hapa kwenye kijiwe chako pendwa, kijiwe cha Mwendokasi TV. Siku ya leo niko na mrembo ambaye ameingia kwenye gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram pamoja na kwenye mitandao mingine hiyo ambayo unaijua wewe. Lakini kitu ambacho kimemfanya aingie kwenye trend ni kwamba alikuwa akizungumza kwamba yeye endapo atapata nafasi ama Diamond atakapokuwa naye basi katu hawezi kuondoka. Tumeona kuna ile wanakuja wanawake wanaondoka, wanakuja wanaondoka, viko vingi, tutamjua ni nani, kwa nini anasema hivi. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Umependeza, you look beautiful.
Thank you.
Kwanza kuna watu wengi wanatamani kujua jina lako. Wamekutana tu na clips mbalimbali zinazagaa kwenye mitandao, hawafahamu wewe ni nani, ni kitu gani unafanya mpaka umefikia point ile kule.
Mimi naitwa Nuru. Majina yangu halisi au majina ya... Okay, naitwa Nuru Ali Mbemba. Maarufu kwa baadhi ya watu najulikana kama Nuru Spice. Yes.
Nuru Spice, umekuwa gumzo sana kwenye mitandao, lakini mimi nikawa nataka kujua kabla ya kuwa gumzo kwenye mitandao kutokana na kuzungumza kwamba endapo utampata Diamond unaweza hawezi akachomoka. Mbali na hivyo vitu, labda ni issue gani ambayo unajishughulisha nayo Nuru kama Nuru?
Mimi nafanya mziki. Kwa sasa hivi nimebezi kwenye mziki. Yeah.
Okay. Video nilipokutana nayo kwamba unazungumza Diamond akikupata ama wewe niseme akikupata ukimpata endapo mtakuwa kwenye mahusiano na Diamond hawezi akaondoka. Labda ni kitu gani ambacho unahisi ni cha kipekee zaidi ambacho Tanasha Donna alikosa, Zari the Boss Lady alikosa, wanawake wake wote ambao ametoka nao na amewaacha vile vile mbali pamoja na kuwazalisha? Wewe ni kitu gani ambacho cha kipekee ambacho unahisi unacho kinaweza kumfanya anate?
Unajua kitu ambacho wanawake wengi ama wasichana wengi hawajui kwenye mahusiano, unatakiwa yani uwe mkali kwanza kwa mtu wako. Sawa. Kwa nilivyochunguza kupitia tu mitandao ya kijamii nimegundua kwamba Zari, Hamisa, Tanasha hakuna ambaye alikuwa mkali wa Diamond Platnumz.
Unaposema mkali unakuwa unamaanisha kitu gani? Mkali wewe unabweka, wewe unaongea sana, au wewe mkali yani kisu?
Limitation, Waingereza wanasema. Yaani mwanaume unatakiwa umcontrol, sio yeye akucontrol wewe. Unaona, let's say kama ni starehe, anatakiwa apunguze starehe na pia anatakiwa awe na muda wa kuspend na wewe, unafahamu? Hapate muda mwingi wa kukuzoea na kukusoma na kujua mtu wangu ni mtu aina gani. Kwa hiyo at the same time unampa mahaba ambayo mwanaume anastahili na pia unakuwa mkali. Yaani unamtreat wewe vile unavyotaka, unatakiwa umcontrol mwanaume.
Una boyfriend?
Hapana, niko single.
Au dhani kwamba ukali wako ambao unahitaji kuwa treat wanaume hivyo ndio umesababisha usiwe na boyfriend, au ni maamuzi tu uliyofanya?
Hapana, yani sio ukali ambao wewe unaufikiria kwamba eti ukawa labda unampiga mwanaume, hapana. Yani unajua kuna ule userious fulani hivi ambao unatakiwa uwe nao kwa boyfriend wako. Umeelewa? Yani kwenye mapenzi tuweke mapenzi, kwenye mambo mengine tuweke mambo mengine. Huwezi ukaniambia kwa sababu wewe ni superstar, mimi kwa sababu kazi yako ni mziki, basi tu una yani hata kama una show, unaamua tu mwenyewe kutafuta wasichana, kushikana shikana nao kwenye media, kuandikwa like every day wewe tu, hapana. Lazima uwe na limitation. Tunawaona wasanii wengi sana mbele, yani unakuta mtu ni star tena mkubwa. Diamond ni cha mtoto, lakini ana respect mahusiano yake. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke aliyekuwa naye anajua mimi ni nani na ninataka nini kutoka kwa mtu wangu. Hanamwekea ile mipaka. Haimaanishi kwamba wewe ni superstar basi yani you are free to do everything. No. You have to respect your relationship. Yes.
Haimaanishi kuwa John ni superstar basi niendelee kuchiti chiti. Actually mimi nimetulia na sina mpenzi kama ambavyo mnafahamu wapenzi watazamaji. By the way, ndugu yangu kwamba amesema ni msanii pia na kuna vitu vingi ambavyo tutamani kujua kuhusiana na kazi zake za muziki na vitu vingine vya namna hiyo, lakini mpaka kufika point ya kuzungumzia kuhusiana na mahusiano, huenda kuna kitu ambacho kiliwahi kumuumiza na kikamfanya akawa anazungumzia. Umewahi kuumizwa na mahusiano? Kwa sababu unaonyesha ukiwa unaongea kuna hisia kabisa naziona.
Nazo naongea kwa feelings kwa sababu nikiwa kama msichana mwenye miaka 20 na kadhaa, actually ni mkubwa, so I have experience. Unafahamu eh? Nilishai kumpenda mtu sana, alafu mwisho wa siku nikagundua kwamba pengine upendo wangu kwake, sawa, ule upole wangu kwake unamfanya anione kwamba this girl is dumb. Kwa hiyo ikafikia mahali nikasema sasa hivi sitokuwa mpole tena kwa mwanaume. Like mimi nakutreat, nakupa mahaba ambayo wewe unastahili kupewa, nitakupa kila kitu ambacho nimefundwa unyagoni, lakini I need respect. Unafahamu? Kwa hiyo kuumizwa, nimeumizwa actually.
Umesema kwanza tuachane na kuumiza kidogo afu tutarudi. Umesema umefundwa unyagoni na umefundwa.
Nimefundwa, mimi ni Makonde. Wa Makonde tunafundwa.
Hivi mkiwaga sasa kule, unajua mimi ni mtu wa Mbeya huko kwa kina Nyonyoma. Kule waga hayo mambo waga hamnaga. Sasa nilikuwa natamani sana siku moja kukutana na mrembo au msichana ambaye ameshai kuishi huko kwenye masuala ya unyago. Ni kitu gani haswa waga kinakuwa kule ndani ambacho mnafundishwa? Kwa sababu kuna watu waga kama wewe umesema umefundwa unyagoni, yani uko proud. Ni kitu gani ambacho mnafunzwa?
I have to be proud kwa sababu unyago ndio umemfanya mamangu mpaka leo hii hajaachwa. Tuko wanne. Lakini na mpaka leo wanapendana like wameonana jana. Umeelewa? Kwa sababu unyago unaenda kwanza kufundishwa kuhusiana na heshima, kuwaheshimu wakwe, kumheshimu mume au bwana, kwamba bwana ana nafasi yake. Umenielewa? Kwa hiyo anyway, kuna makabila mengine ambao wanachukulia kama unyago ni kwenda kumfundisha mtu sijui mapenzi. It's not about love. Yani it's not only for love. Yani unafundishwa vitu vingi, heshima, kazi na mapenzi. Unaona? Na ndio maana kwa sisi wa Makonde kuna unyago ule wa awali. Utafundishwa kumheshimu mama, kumheshimu baba, kuheshimu ndugu, lakini kadi umri unavyozidi kwenda unaingizwa tena ndani, wewe unaenda kufundishwa sasa. Ukiwa na mume unatakiwa umpe mambo haya, unatakiwa umheshimu hivi. Unaweza ukachunguza tu ndoa za Kimakonde waga hazivunjikagi ovyo. Yes.
Labda unyagoni mnapelekwa mkiwa mna umri gani haswa?
Nakumbuka mimi nilipelekwa nikiwa chekechea kwa mara ya kwanza, nilikuwa mdogo sana, lakini nakumbuka ilikuwa ni kitu fulani simple, yani tunaambiwa tu mheshimu baba na mama, fanya kazi kwa bidii, lakini baadaye nikapelekwa tena kwenye unyago nikiwa tayari nimeshakuwa mdada. Yes, kwa hiyo kule is all about love. Yani imebase kwenye mapenzi.
Kwa maana hiyo wa Makonde hamnaga kitchen party.
What I know, Kitchen Party is all about wedding.
Actually kwa sababu umeniambia unyagoni kitu ambacho wanafanya ni kuwafunda ili ukiingia mfano kwenye ndoa unakuwa unajua ni kitu gani unafanya, lakini kwenye kitchen party ni vitu ambavyo vinakuwa vina relate kama hivyo hivyo.
Of course, kuna kitu kinaitwa msondo. Unyago ndo ile ukiwa labda mtoto mdogo, let's say miaka 6, miaka 7, whatever, unapelekwa unyago, unachezwa unyago, heshima and all about that. Lakini kuna kitu kinaitwa msondo pale sasa umeshakuwa, umeshapevuka, unaenda kufundishwa sasa. Sasa siwezi nikasema kuna tofauti, lakini kuna tofauti kwa sababu kitchen party unataka kuolewa. Yes, kwa hiyo naweza nikasema kuna tofauti.
Hivi na wanaume pia waga wanafundwa.
Actually no, lazima watafundishwa kuhusiana na maisha tu halisi yalivyo, lakini unajua mwanaume kwa mwanamke ni mtoto. Yaani sisi ndo tumebeba mzigo wote, ndio maana sisi tunafundwa, lakini kwa mwanaume pengine atafundishwa kumheshimu mwanamke. Yes.
Mfano labda sasa mimi John nimekuja kwako na kutia zile vocals zile, nataka nikutongoze na kwambia na kwambia na kutia maneno ili kutambua kama mimi ni mtu sahihi kwako, unafanyaje? Wewe mtoto ambaye umefunzwa unyagoni na unajua unaweza ukatambua ili jamaa liongo mkweli.
Unajua everything needs time. Sawa? Like siwezi nikakuamini tu from nowhere, umekuja kwangu, umetoa vocal, nimekuelewa, maybe you're smart. No, I still need time. Nitahitaji nikuchunguze, nijue wewe ni mtu aina gani. Yes, kwa hiyo siwezi nikasema kwamba eti kwa kuongea tu wewe kwamba unanitaka, nitaamini kwamba wewe ni mtu aina gani, lakini nahitaji niishi na wewe nijue at least.
Unajua uko deep sana. Nitabidi nitafute siku tuzungumze zaidi kuhusiana na hayo masuala ya mahusiano. By the way, umeingia kwenye naweza nikasema kwenye competition kubwa sana. Yaani wanawake ni watu ambao mko wachache kwenye game. Wewe ni msanii wa kike ambaye umekuja sasa kwenye game kubattle na wasanii wenzio wa kike pamoja na kushirikiana. Unahisi ni changamoto zipi ambazo unaenda kuzikabili sasa?
Yaani sio kama naenda kuzikabili, naweza nikasema tayari nimeshaanza kupambana nazo. Changamoto ni nyingi sana. Yaani mpaka hapa nilipofikia nimekupata wewe Mwendokasi, nimekutana na matukio mengi sana sana, umenielewa? Kwa hiyo kwa mtoto wa kike changamoto kwanza kabisa ni yani kutokuaminika. Mimi ni mwimbaji jamani, nina nyimbo zangu nimerekodi, mtu akiona watoto wa kike hakuna kitu kabisa, umenielewa? Let's say sasa hivi nina manager angalau kidogo nashirikiana naye. Before nilikuwa sina manager. Kila mtu nayemwambia kwamba naomba uni manage, mimi naimba lakini I don't have connection. Unajua, mtu anakwambia watoto wa kike usumbufu, sijui wengi ni wavivu, sijui mapenzi yanatawala, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa sisi watoto wa kike wengi sana, kama una moyo una give up.
Kwani mapenzi yamewahi kukuharibia kazi?
Of course, yeah.
Ulikuwa umeconcentrate kwenye mapenzi au walikutaka wale ambao ulitaka kufanya nao kazi?
Of course, yani kwamba unakuta unaenda sehemu unahitaji kufanya kazi na mtu either producer au director, na una nia kabisa, yani uko tayari kwa chochote, pengine hata pesa unayo, lakini mtu anakutaka kimapenzi na ukimkataa ni issue. Yes, anaweza kuambia audio moja atafanya kwa milioni 1, anajua huna, nafahamu. Na naweza nikawataja vile vile, yani kadi siku inavyozidi kwenda naweza nikataja, lakini naona kama sio muda sahihi kwa sasa hivi, lakini ipo siku nitawataja.
Yeah. By the way, umekuja na kazi ambayo bado hujaachia video yake na nimesikia kwamba very soon unaenda kuachia video yako. Labda unaweza ukawatambulisha wananchi ni kazi gani ambayo umekuja nayo na kazi zipi ambazo ulishawahi kufanya nyuma, wanazipataje pia kazi zako?
Kama nilivyowaambia mwanzo, natumia Nuru Spice. Unaweza ukaingia YouTube channel yangu Nuru Spice, utakutana na kazi zangu ambazo nimefanya tangu nyuma. Nafikiri sasa hivi nina 2 years kwenye game. Yes. Kwa hiyo pia nyimbo mpya ambayo naenda kuitambulisha soon inaitwa Siachiki. Pia unaweza ukaingia kwenye Instagram Nuru Spice ukanifollow ili kupata more updates. Yeah.
Nuru Spice ya Chiki. Yaani bado unarudi kule kule. Mimi nikitaka kumaliza nashindwa. Si ya Chiki. Mbona tung'ang'aniza kwamba wachiki? Sisi tutaaminije kwamba wachiki? Na hauna mpenzi ushaachika.
Tunarudi pale pale. Yani confidence is all about confidence. Ukiwa mtoto wa kike, hata kama mtu yani hata kama una date na star, let's say mimi ningekuwa na date na Jay-Z sasa hivi, bado nitasimama kwenye msimamo wangu kwamba I need respect.
Siachiki.
Mimi nitakupiga mahaba na wewe pia inabidi unionyeshe heshima.
Siachiki.
Siachiki, of course. Yeah.
Jamani watu hawaachiki. Mimi mwenyewe siachiki by the way. Siachiki na Nuru, nataka tuendelee kumcheki kwenye Instagram yake, tukamfollow kule pamoja na YouTube channel yake anafahamika kama Nuru Spice. Cha msingi usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yake. Najua kuna vitu vingi vya kimahaba unatamani kuvijua kutoka kwa Nuru kwa sababu yuko deep sana kwenye masuala ya unyago, masuala mengine pamoja na muziki. She is beautiful na ni mtu ambaye yuko kwenye game kwa muda mrefu kidogo kwa maelezo yake. Ana miaka 2 kwenye game, lakini zile vanga za wanaume wa hapa na pale ambazo zilikuwa zinamrudisha nyuma pamoja na changamoto za kawaida. Tusisingizie tu wanaume kwamba tunawarudisha nyuma watu, lakini kuna mesha zingine ambazo zilikuwa zinamrudisha nyuma. Huenda hata uzembe wake. Tunaweza kusema hivyo.
Uzembe wangu? Kwa nini? Kwa nini uzembe wangu?
Wewe si ungekubali?
Hapana, unajua unamwangalia na yule mtu ana historia gani nyuma. Mimi nimeshapata habari zako kwamba wewe unachukua watoto wa kike, unawafanya vibaya, unawaacha soremba. Then mimi nikikudate natafuta nini?
Si wachiki.
Siachiki? No, sio kwa watu kama hao. Siachiki kwa watu wanaojielewa. Aya.
Kwani mtu anayejielewa ni nani?
Mtu anayejielewa ni mtu ambaye anajua nini anafanya. Huwezi ukachukua msanii, sawa, unataka kumsaidia, unaanza kumuomba mapenzi. Hujielewi wewe. Basi msaidie. Watu wanasaidiwa, tunaona watu wanadate na watu wakubwa na wanasaidiwa. Lakini wewe, first of all you need love, you need sex. Maana there is no love. Unajua? Kwa hiyo it's something very crazy. It's so crazy, yeah.
Nuru. Haya bwana, by the way, mimi nashukuru kwa muda wako. Asante sana kwa kutembelea Mwendokasi, na video yako ukiachia usisite kutuambia na sisi tuweze kukupata na tuipate vizuri. Cha msingi usahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwenye channel yako pendwa kabisa Mwendokasi TV. And I go by the name JD Johnny Mwonga. Until next time.